Kauli ya watu, nguvu ya watu, takwa la watu ndio takwa la Mungu. Tunaweza kama Mungu akitaka, tunaweza tusifuzu. Yes. Hufanya kile ambacho binadamu wamefanya jitihada nalo. Kwa kweli sisi wa Tanzania sasa hivi tunatakiwa tujipongeze wote kwa umoja wetu, namna ambavyo tunashiriki kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa, vilabu vyetu vinafanya vizuri. Hii hamasa huko nyuma miaka ya 90 ambao mimi tayari nilikuwa ubongo wangu uko sawa sawa kabisa. Miaka ya 80 ingawa nilikuwa mdogo lakini sikuiona. Miaka 2000 muongo wa kwanza haikuwepo, hata muongo wa pili haikuwepo. Tumeianza miaka michache nyuma, na hasa mwaka jana na mwaka huu. Jitihada hizi zimeanza kuzaa matunda. Tunakwenda CHAN, tumekwenda AFCON, lakini inshallah tutakwenda tena AFCON. Hapa muhimu ni nini? Muhimu ni kuonyesha Watanzania nchi inapofanikiwa kwenda AFCON, faida kubwa inayopatikana katika nchi sio tu swala la kimpira, lakini hata economically. Watu wengi hawaliangalii katika muktadha huo, hawaoni faida za kiuchumi ambazo nchi inaweza ikafanikiwa kama timu inafuzu kwenye AFCON. Mwaka mmoja rais wa zamani wa Zaire, sasa hivi inaitwa Kongo, Mobutu Sese Seko wa Bazanga Kuku Jogoo, aliandaa pambano la ngumi baina ya Muhammad Ali na Joe Frazier. Nadhani inaitwa Rumble of the Jungle, I think so. Ilikuwa na jina maalum ile pambano. Akaulizwa, mbona umeweka hela nyingi sana kwenye mchezo huu, nchi yako maskini, watu umetoa hela umewalipa hawa. Don King ndio pambano lake kubwa la kwanza kuanza kuandaa. Akasema, nyie mnaangalia hapa, lakini leo pambano hili likichezwa hapa dunia nzima itaijua Zaire. Wakati huo Muhammad Ali unajua ni the greatest fighter wa dunia hajawahi kutokea. Wanaenda kucheza pale, dunia nzima imezungumzia kuhusu Zaire. Watu wengi wanataka kujua kuhusu Zaire. Sisi tukishinda mashindano haya, maana yake watu wataanza kujua kuhusu Tanzania. Wakati mwingine sisi hatujafanya vizuri sana kwenye kutangaza vivutio vyetu. Sisemi hatujafanya, lakini sio vizuri sana. Sasa mpira ni sehemu ya kuwavuta watu kujua nchi ilipo. Nani angejua Equatorial Guinea? Equatorial Guinea kaa Dar es Salaam tu. Unaweza kutoka Vingunguti ukaenda mpaka Tegeta, imeisha nchi. Lakini imeandaa AFCON, kila mtu tukaijua. Kila mtu akaijua. Miaka ya nyuma hapa uliandaa. Mimi nilikuwa sijui kuhusu kitu kinachoitwa Equatorial Guinea. Mimi najua Guinea ile ya Bissau, ya kina Keita na ile Guinea nyingine ya Conakry. Lakini tumeijua. Sasa nadhani ukijua nchi maana yake nini? Unaongeza fursa za watu kwenda kutalii, ambao maana yake direct uchumi wa nchi unakuwa. Ni faida kubwa ambayo watu hatujui. Kwa hiyo sio TFF wanachokifanya kina faida tu ya uwanjani, lakini faida za kiuchumi. Lakini hata wachezaji wetu hawa, unaweza ukasikia pale Hamadi, wachezaji wawili watatu wametoka. Watu juzi kuna mmoja akaniambia bwana mbona nani tulienda kule AFCON Egypt hajafanya vizuri. Guys, Uganda 2017 wameenda wametoa first round. 2019 baada ya kupata uzoefu wamekwenda mpaka second round. Brazil bingwa wa dunia mara tano na nyota tano, den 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 tano. 1930 World Cup ya kwanza kupata kitu. Kahangaika na kashiriki World Cup zote mpaka 1958. Miaka 28 baadaye kaja kuchukua cup ya kwanza World Cup. Huwezi tu mara ya kwanza, nani alitegemea sisi tuende kule AFCON kule ya Misri tuchukue ubingwa? Haiwezekani. Tunaenda kujifunza, tumepata uzoefu, wachezaji wetu wamepata uzoefu, leo wana exposure kubwa. Next time tukiingia tutafanya vizuri.
Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania, swala la sisi kwenda AFCON sio swala la timu ya taifa peke yake au mpira peke yake. Faida zipo nyingi mno nje ya soka. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajaa kesho, kwa sababu mimi naamini kabisa kabisa wachezaji wetu hawa wakiona ile crowd ya watu 60,000 pale watajiona deni walionalo. Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni do or die, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu wakunielewa, hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu, iwe mbivu iwe mbichi, upigwe uondoke. Ndio nilikuwa nani fikra yangu hiyo. Sikuwa nasema Barcelona ni bora kuliko klabu yangu, hapana, lakini nilikuwa unawaaminisha watu kwamba tunaweza. Yes, Taifa Stars hata ikija Brazil kwenye AFCON hatoki. Yes, ukishawaaminisha wachezaji ujue inayoingia nyie kwenye ubongo, kuna wakati wachezaji bwana kweli hapa hatoki mtu, inaingia Watanzania wote wanaingia. Kwa hiyo sisi tuweke strategy na very simple. Hii inafanywa na Watanzania washabiki tu. Wachezaji wetu wanacheza kwa pressure kubwa wakiona watu, na pressure yao ya confidence, sio pressure ya uoga. No, hawa wachezaji wetu nawaona, mimi nafuatilia social media sana. Ukipost hata status hivi ya timu ya taifa, kwa mfano wiki hii nimepost sana sana ya timu ya taifa, unaona wasomaji wote wa kwanza wale ni wachezaji wa timu wote, na wote wanakutumia WhatsApp, yani wana feel kitu, wanaposti picha za mastaa wetu, comments za kwanza, likes za kwanza ni kutoka kwa wachezaji, wana feel something special kwao, wanaona tunawajali. Kwa hiyo twendeni kesho tukaujaze uwanja tukashinde, maana sio kujaza uwanja, tukashinde na tuzomee wale. Jana nilikuwa na mimi napenda sana football jamani. Jana nimeangalia mechi 4. Jana nimecheza sana kula kwa ajili ya jana, kwa mechi nyingi za qualify. Nimeangalia mechi ya Burkina Faso na Uganda. Nimeangalia Nigeria walicheza Benin.
Na Benin.
Cape Verde wamecheza na Cameroon. Bonge la mpira mapigwa mwingi sana bila bila dakika 90 pale, balaa kubwa. Afu tanieleza Cameroon wachezaji hizi qualify ngoto ni wenyeji. Sijajua, nikasema nitakuuliza katibu.
Ya wanacheza ili wapate nafasi ya kushindana. Wakiwa wa kwanza, maana yake yule anayeshika nafasi ya pili ndo anakuwa amequalify.
Okay, nimeelewa.
Kwa ile kundi na nafasi ya qualify.
Hakuna uwanja wowote uliofika capacity ya watu 60,000 jana. Nimeangalia mechi nne nimeangalia, nimelala saa 9 kasorobo usiku. 4. Hakuna mechi. Sisi peke yetu ndo tunaweza. Kafu lazima kwanza watutuze ili jamani. Tunaweza. Watu 60,000 sio mchezo pale. Nyie ndio mnaosababisha haya. Yaani kafu atakuwa tu jamani, tunafanya kitu kikubwa. Mpira ni watu. Mimi nimeangalia mechi 4 jana, Cameroon uwanja wao mzuri, si mpya hamna. Mechi ya Burkina Faso hakuna watu kama hakuna. Nigeria ndo kabisa. Sisi tutaweza kujaza kesho na tumeshajaza hivyo kwenye mechi za timu ya taifa. Lakini la mwisho au kabla ya mwisho nimzungumzie mtu anaitwa Bongo Zozo. Amemtaja hapa Karigo. Huyu bwana hatukufahamiana muda mrefu. Lakini tulipokutana Cairo kwenye AFCON tujenge uswaiba mkubwa sana na tunaitana pacha kwa namba za miaka ya kuzaliwa na uzungu wetu. Maana mimi Mwingereza. Lakini amekuwa wakati fulani mpaka sasa huyu jamaa au gaidi katumwa kuchunguza. Maana ujue anaupenda Utanzania, yuko na ile fahari ya nchi mpaka wewe unajiuliza. Wiki kesho nituma message, bwana mimi nakuja kwenye mechi. Nikamwambia unakuja lakini usimwambie mtu yeyote, nataka iwe surprise kwa Watanzania. Basi mimi nikashandaa mambo yangu, tumeongea na kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati. Jana naona tayari mitandao yote ishajua na sasa nikasema huyu ana surprise gani?
Nchi nzima ilikuwa airport jana imempokea. Sasa mimi niwaambie Watanzania, watu kama Bongo Zozo wako wengi wanaoitakia mema nchi yetu, aidha kwa sababu aliwahi kuishi, alioa hapa, lakini anaitakia mema na anafaharika na Tanzania. Kuna wakati anaposti tu ushasahau, yeye kesha kiposti kuhusu timu ya taifa, kuhusu mpira wa Tanzania. Anaangalia mechi zote za Tanzania, anaangalia ligi yetu, anaangalia timu ya taifa, anaangalia vilabu vyetu na anafuatilia. Sasa mimi ningeomba nchi nyingine wanao utamaduni wa raia wasio wa nchi hiyo wanaoifanyia mema nchi hiyo kupewa kaheshima fulani, recognition, kutambulika, at least uraia wa heshima. Serikali yetu inaweza ikawatuza watu ambao si wa Tanzania lakini wanaifanyia mema taifa letu. Huyu bwana kama alivyosema Karigo anatoka Uingereza anakuja hapa. Nilikuwa namwambia hapo nje, bwana mimi hatujakaa muda mrefu, lakini mimi kesho nasafiri usiku baada ya mechi naenda Tunisia. Anambia na mimi nakwenda tayari, nishakata tiketi na nishafanya booking ya hoteli. Bwana, sio mchezo. Sio mchezo. Watanzania wangapi wanashindwa? Atoe hela yake mfukoni. Sio kwamba TFF wamemlipia hata mbuni huja. Ni pesa yake, ni mahaba yake. Serikali inaweza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufikiria kuwapa uraia wa heshima. Uraia wa heshima maana yake nini? Uraia wa heshima unapokuja kwenye taifa lile, kama mfano wao wanatumia visa au sisi tunatumia visa kwenye Uingereza, anaingia entry. That's it. Ndio namna ya kwa recognize watu ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa ambalo sio lao. Huyu Mwingereza pase, huyu sio Mhehe wala sio Mngoni wala sio mzungu kama mie, huyu mzungu kweli anakuja kulitetea taifa letu. Mimi nakwambia ni leo social media yote ni Bongo Zozo, nchi nzima, mpaka spika akampigia simu, bamba, huyo mtu tunaweza tukampata hapa Dodoma. Hebu fikiri, wanafikiri kumpeleka Dodoma, kumpa heshima ya kupata ile heshima ya kutambulishwa ndani ya bunge la nchi. Jamaa anafanya kazi kubwa sana, ame hype match, ameondoa hata vile vikelele vidogo vidogo vile. Maana watu wangu wana vikelele vikelele kweli, katibu samani, na nitaka hilo nimalizie. Lazima niliweke hilo. Amenisaidia kweli, amenisaidia yani, katika watu amenisaidia huyu kuja kwake jana, nilisema alhamdulillah, kaua kidogo, kapoza, yani yeye ndo man of the game. Nilikuwa nimeandika fikiria kuwapa tuzo watu waliohamasisha mpira mwaka huu, ikichuma kipeo, ikichuma iki mchezo. Na leo yeye anapenda mademu, anampa vyuma hivi.